Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 10, jina lake linahifadhiwa, alizaliwa na jinsia mbili ya kiume na kike. Kwa mujibu wa mama mlezi wa mtoto huyo, mnamo mwaka jana alipatiwa matibabu kwa kufanyiwa upasuaji na kuondolewa jinsia ya kiume ambayo ilikuwa haifanyi kazi na kuendelea vizuri na maisha yake. Kinachosikitisha kwa mtoto huyu ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi, jinsia yake ya kike aliyosalia nayo imeziba na inahitaji msaada wa kwenda Bugando kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Tumsikilize mama mlezi wa mtoto huyu ambaye anaomba msaada kwa jamii ili aweze kusafiri kwenda Bugando, kwani si nauli wala fedha ya matibabu aliyonayo. Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Nina mtoto ambaye ni wa marehemu. Mtoto huyu anaumwa, alikuwaga na jinsia mbili. Babake alikuwa anaitwa Jamada, sasa hivi ametangulia mbele yake. Ni shemeji yangu huyo marehemu Jamada. Huyu mtoto babake alipofariki, mamake aliondoka naye akiwa na miezi 4. Ni mimi nikakaa na mtoto mkubwa. Mwaka jana usiku saa 2 nikasikia mtoto analia. Nilipofungua mlango nikamuona mtoto yupo mlangoni analia. Kumtazama sura nikaona ni sura ya marehemu. Nikamuuliza nani amekuleta, akaniambia kwamba ni mama ameniambia nikae hapa nitakuletea mandazi. Toka hapo sijawahi kumuona, na mama yake alimwambiaga asije kumwambia mtu yoyote kuwa na jinsia mbili, kwamba akimwambia mtu yoyote atamrusha majini, eti walikuwa wanaishi visiwani.
Kwa hiyo mama yake haujui aliko mpaka sasa hivi?
Sijui aliko hata sasa hivi, Mungu ni shahidi.
Ulishawahi kumtafuta huko alikokuwa anaishi kabla?
Sijawahi, sipajui na penyewe mimi. Mtoto aliniambia ni visiwani na mtoto ajui ni visiwa gani. Mwaka jana nikaomba msaada, wakaenda wakanichangia hela, nikampeleka Bugando, nikapewa rufaa hapa government, nikampeleka Bugando. Wakawa wamemuondolea sehemu jinsia ya kiume ambayo ilikuwa haitumiki, wakatengeneza jinsia ya kike ikatumika, akaendelea na masomo. Ila kwa sasa imeziba, mtoto akojoi, anateseka kukojoa.
Mwanzoni walifanyia upasuaji wa kuondoa jinsia moja, sio?
Wakaweka jinsia ya kike.
Kwa hiyo alikuwa na jinsia mbili, wakatoa jinsia ya kike, ya kiume, wakabaki na ya kike.
Alikuwa na jinsia ya kiume, Akabaki na ya kike.
Na madaktari walisema kwa nini imebaki njia, kwa nini waliacha njia ya kike?
Ndio inatumika.
Kwa nini walisema hivyo? Yaani kwa nini walitoa kike? Yaani sababu za
ya kiume ilikuwa haina hata na sehemu ya kukojolea. Daktari waliniambia kwamba njia ya kiume haitumiki, haifanyi kazi, inayofanya kazi ni njia ya kike, na njia ya kike ilikuwa ni kidogo, wakaipanua ikawa jinsia ambayo inayotumika. Kwa sasa imeziba ile ambayo wameiweka.
Mligundua lini kuwa njia hiyo imeziba?
Hiyo njia imeziba, nimegundua.
Ilikuwa kwaje mkafahamu?
Mimi niliona mtoto anajinyonga, anaanza kulia, nikagundua kwamba huyu mtoto hataki kwenda shule, labda ni uvivu wa kuamka asubuhi. Sasa nikamwambia hebu vua nikuangalie. Nilipomwangalia nikaona njia imezibwa, yani imepigwa flat. Imebaki ile mishono ambayo walikuwa wameishona.
Kwa hiyo anakojoaje? Anapataje haja ndogo sasa?
Yaani kukojoa ni shida, akojoe. Hata na vya kunywa simpi hanywi. Na hapa government wamenipa rufaa ya kwenda Bugando ili kufanyiwa upasuaji kwa upya.
Ndio. Okay, na uliwekewa utaratibu wa kuhudhuria clinic?
Niliwekewa kipindi hicho wakati mimi nipo Bugando, nimeenda Bugando nilikuwa nina mimba ya mtoto. Sasa hivi huyu mtoto ana miezi 11, na mimi nilipotoka Bugando nikaugua pia, na nauli ya kurudi Bugando ilinikosa, maana si nilikuwa nimesaidiwa msaada ile ya mwanzo. Hata na hela ya kunirudisha kutoka Bugando nilimpigia Richard ndiye aliyenitumia hela ya nauli kutoka kwenye mfuko wake.
Umesema wewe ni wa Izimbia na kwa sasa tumekutana hapa Bukoba. Unaishi wapi? Umetoka Izimba alafu narudi au uko mjini hapa?
Hapana. Niliona kurudi na tatizo la mtoto bado lipo, na mtoto wangu huyu ambaye ninayemlea naweza ikazidiwa kule na nyumbani hakuna msaada. Nilienda kule palipokuwa na ambapo wamehamishia stendi, hela ambayo nimeipata jana shilingi 10,000, nimeenda kutafuta chumba, nikamuona huyo mwenye chumba. Huyo mwenye chumba akaniambia shilingi 5,000, nimembembeleza akanifanyia shilingi 4,000, kwa hiyo nimemlipa shilingi 10,000 kwa siku 5, kwa hiyo amebaki ananidai shilingi 10,000. Hapo nakula sijala.
Na kwa nini umeamua kubaki mjini sasa hujarudi Izimbia?
Maana nimeshapewa na kibali cha kuombea msaada. Ili niendelee kuomba msaada, Ili nione kama nitaweza kupata hizo hela za kumpeleka kufanyia matibabu. Maana nyumbani hakuna msaada kabisa, yani ni vijijini kabisa.
Ndio. Ni changamoto gani anazipitia sasa hivi sasa kutokana na kutokukojoa?
Mtoto anasikia maumivu makali, hawezi kunywa maji wala chai wala juisi, analia.
Okay. Unataka watu wakusaidie nini?
Jamani, naomba wananchi wenzangu, ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu, babu, naomba mnisaidie nione kama nitapata hela ya matibabu kwenda kumtibisha huyu mtoto, na ni yatima. Nilitelekezewa na mama yake mwaka jana, baba yake alishaga fariki. Ninakaa nao ni wawili, mimi nilikuwa naishi na mkubwa, sasa hivi yupo la saba na leo anafanya mtihani, alianza jana. Na huyu ambaye nilitelekezewa ndo mgonjwa. Naombeni msaada wenu jamani wananchi. Nimbatagiriza mno munsaidie ndebo mwana nkarashubo mu masomo mara mwana ina magezi.
Ana akili.
Ana akili na yule wa kule ambaye ni mkubwa wake, yani wana akili. Nimbatagiriza munzale buzi mama nigona hangaikire gatamfera busha.
Ongea kwa Kiswahili ili hata wengine pengine wakuelewe.
Naomba jamani mfanyie msaada ili nione kama mtoto atapona, ili mtoto arudi shule, ili hata na nguvu ambazo nimeshawekeza na wananchi ambazo waliwekeza toka mwanzo, ili zisiharibike bure, maana anashindwa kukojoa. Anaposhindwa kukojoa, matokeo yake hapo naweza nikampoteza. Na daktari wa Bugando si walimpigia jana, wale madaktari wa government wakasema kadiri jinsi anavyoendelea mtoto kubana mkojo, yani hautoki, ndivyo unavyomtungia hata akimfanyia upasuaji, ndivyo inavyoleta vistura kwa chini wakati akimfanyia upasuaji. Kwa hiyo wamenipa siku 3 za kwenda Bugando, na hapa ninayo rufaa wameshanipa tayari.
Okay. Mama pole, na bila shaka jamii inayokutizama itakusaidia.